Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Nenda kwa mwanaume aliyekupa mimba ukamzaa huyu mtoto Brenda. Nilikupa nafasi mara nyingi tu, umeshindwa kutumia.
Hivi hizi hela za kanisa zinatumika tumikaje? Maana kwa mweka fedha anaonyesha kwamba baba mchungaji anazichukua.
Hii ni nyumba ya Mungu. Umeanza kuvaa hii nguo hii na viatu umevaa kama unapata ngazi kweli?
Karibu.
Nakuona unaendelea na usafi mama.
Karibu.
Yaani ukitoka upande mmoja unakuwa mtu, ukiingia upande mwingine unakuwa shetani. Yaani ni wewe sasa unajidai unafanya usafi hapa, wakati nimekuona umevaa minywele yako ile ambayo ni wanatengenezeaga mtu akikufa maiti wananyoa nywele wanatengeneza wanakuja kukufalisheni nyewe, basi ndio umejifanyisha wewe ni mtu wa kuvaa nguo imefika hapa sama hapa, afu unapita unajifanyisha hivi hivi kweli eh? Sema mimi najua kabisa we ni nikasema tokea mwanzoni nitakuwa nakuelekeza kwenye njia ambayo nimenyooka ya kumfuata Mungu. Wewe umeanza kuja na kanisani na nguo imefika sama hapa, alafu ukipita unafanya hivi watu. Wewe kweli na nywele zako iko hivi kitimutimu.
Masai, mimi sitaki maugomvi na wewe.
Nilishasema usiniite Masai, niite Kapalalai. Wewe nikikuita kabila lenu muone.
Hivyo hivyo Kapalalai hivyo hivyo. Mimi sitaki ugomvi na wewe.
Eh.
Siku ile umekuja hapa mchungaji kanigombeza. Mimi sitaki, saizi nafanya kazi.
Ndio unafanya kazi. Wewe unajidai ni kondoo, kumbe ndani yake iko umbwa mwitu. Unajificha kwa mavazi ya kusema kwamba wewe huko ukikuja huko unajidai lakini kwenye anga zako wewe uso wanja ya nini?
Wanja. Wanja. Wanja.
So uwanjani wewe hujapita uwanjani. Sehemu ambayo nimekuona ni kanisani. Umekuja umevaa ya mahapa, alafu nywele yako umeweka ile umegeuza hii namna hii.
Nikusaidie nini?
Rebeka. Rebeka. Umeanza lini? Umeanza lini huu ujinga? Unakunywa pombe? Rebeka, unakunywa pombe. Umekuwa Rebeka cha pombe. Toka lini?
Kaka. Taratibu.
Toka lini? Wewe usiniite mimi kaka. Toka lini unakunywa pombe wewe?
Unanijua mimi?
Yaani ile sijui mnaita
Wewe ulishai kuniona wapi mimi nimevaa mavazi ya hivyo?
Mnaita wewe umekuja kanisani nimeona ukaweza kumuulizia nani umevaa ile wigi yetu hapa, hata ukiitwa umevaa hivi, ukisimama ukiitwa Beka, ukifanya abe wigi nabakia huku huku.
Nalekoela geke, nalekoela geke.
Nini?
Nakokotola.
Bwana toka unakokotola unamkokota nani?
Nakokotola.
Akokotwi mtu. Cha msingi wewe usijifanye hapa. Sisi unajua mimi ndo nakulipa wewe mshahara. Mimi nilikuwa nafanya kazi na kujitolea. Nikasema ukuje atafutwe mtu aletwe afanye kazi hapa kwa ofisi na mimi nakupa wewe mshahara wangu.
Sasa kama unataka kunifukuza kazi tu si uniambie kuliko kunisingizia maneno ya uongo.
Sikufukuzi, lakini lazima nikuelimishe hapa ni kwenye nyumba ya Mungu. Lazima twende kwa heshima.
Sasa kwani mimi nimefanya nini? Mbona wewe kila siku unapenda kunifatafata? Kwenye nyumbani kwetu unanifata, huku nako unanifata, unanitaka nini?
Mimi nakuelimisha. Kitu wewe unataka nini namna hii wewe?
Mimi sijawahi kuvaa manguo ya hivyo. Tangia nimetoka kwa bibi yangu mimi navaaga hivi. Tena nisipovaa hili sweta la baridi mamangu huwa ananichapa. Lini mimi nimevaa manguo ya hivyo?
Kwa hiyo naniona mimi ni mshamba, sielewi.
Mimi sijasema kama wewe ni mshamba. Mimi nimesema tu unanisingizia maneno. Alafu sasa hivi mchungaji anaingia. Mimi naomba nimalize.
Kwa hiyo unanifanya mimi siwezi kufanyanisha mtu kwamba ndo yeye ama sio yeye. Umeniona mimi ni mjinga eh?
Mimi siwezaki kuongea. Kwa hiyo kama wewe unataka kuendelea kuongea, wewe endelea kuloloma hapo. Mimi nafanya zangu kazi.
Beka. Ha, haya, shauri yako. Wewe endelea hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku tutajua kwamba mbivu ni ipi na mbichi ni ipi, kwa sababu huwezi kuleta mambo ya tabia hiyo ya mjini mjini hapa kwa ofisi yetu na kanisani kwetu.
Ndiyo, wewe endelea kuongea. Mimi hata sikujibu mpaka mchungaji atakapokukuta.
Wasema tu ni unijibu, wakati unanijibu.
Eti unanifahamu? Yaani unajua ulivyovaa na mambo unayofanya hata yafanani. Ndio ustaarabu uliokuwa nao gentleman. Ukifika tu kwenye meza ya msichana unakaa unaanza kumpokea, kwa nini unakunywa pombe? Unanifahamu?
Wewe. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe mtoto wewe.
Unanifahamu?
Wewe. Unaniuliza mimi maswali gani haya? Wewe unaniuliza mimi ninakufahamu wewe. Rebeka wewe nakufahamu mimi.
Kaka, mimi siitwi Rebeka, mimi jina langu naitwa Diana.
Wewe acha
Kaka, una matatizo?
mimi.
Naweza ukawa una matatizo au mwezi mchanga. Mimi siitwi Rebeka.
Wewe unaitwa Rebeka na nakufahamu vizuri sana. Unajifanya jeuri, si ndio? Unajifanya jeuri mjuaji. Sawa.
Maskini, pole, kumbe ulikuwa una kiu.
Tena nisikilize. Sio kwamba na kiu, sio kwamba sina uwezo wa kununua hii pombe, sio kwamba sina uwezo wa kufanya chochote.
Ila
Sio kwamba sikujui na kujua na nakufahamu vizuri sana. Lakini kwa sababu unajifanya wewe jeuri, mwenda azimu, una ujuaji, unaofahamu wewe. Sawa.
Ma. Haki ya Mungu. Ui. Wonders never end. Kaka, mlete na nyingine.
Ndio. Sasa Robert, yani hayo maneno unayotamka si maneno yanayompendeza Mungu. Mungu wetu huwa hadhihakiwi. Ndiyo, lakini wewe huwezi kusema kwamba mimi mchungaji mtumishi wa Mungu unaniambia kwamba nifanye yangu na wewe ufanye yako. Kweli Robert? Wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu, unapoona mtu anaharibikiwa, ndoa yake inataka kuvurugika, tuna wajibu wa kuwapatanisheni nyinyi kuwa kitu kimoja. Sawa, kwa hiyo ndo isingefikia kipindi hicho sasa unasema kwamba mimi nifuate yangu na wewe ufuate yako, kwamba nisikufuatilie. Na kufuatilia katika lipi Robert?
Ni maisha haya. Yaani mimi kweli jamaa kufikia nashindia uji. Maisha yote yale mimi nimetoka wapi? Brenda mimi kweli naishia huku. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu, japo nataka kupata uji.
Yaani leo siku tatu imelala njaa ndo nakunywa uji kweli jamani? Lakini nashukuru Mungu hata nimepata hii riziki, yaani najua angalau hata mtoto wangu atapata maziwa. Kila maisha mpaka lini? Mimi nitaishi hivi mpaka lini sasa? Baby. Je. Dunia imenigeuka. Mimi naishi hivi. Nashinda njaa, nalala njaa huku nanyonyesha kweli. Lakini ipo siku. Ipo siku Mungu wangu ambaye ninayemwamini, ninayemwabudu siku zote, atanilipa.
Ah, hujanitendea haki. Hujanitendea haki kabisa. Robert, nafikiri ibaki tu hivyo. Ni vyema ukawa unatumia kauli nzuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama unavyofahamu siwezi kufanya jambo lililo baya kwa ajili ya familia yako. Haya, asante sana. Asante.
Baby. Ah, nigoma. Mfumo. Najichafua. Baby, najichafua. Hapa, kula. Baby. Yep, yep. Tak. Yep. Naikataa maji basi kunywa.
Yaani leo nimekwazika.
Sasa mbona ufike mwisho unasema tu umekwazika?
Yaani nimekwazika kiasi kwamba ningekuwa na nguvu ningempiga yule kaka.
Kakufanyaje?
Eh? Eh?
Kakufanyaje?
Kanikuta nimekaa mahali na mishemishe zangu mwenyewe na madilidili yangu. Kufika kanikazania na kwambia utasema kanza yeye. We Beka, umeanza lini kunywa pombe? Nikaambia blaza, mbona niita majina ya ajabu? Oh, wewe kwanza umeanza lini kuja maeneo haya? Kwa nini unavaa hivyo, unakaa mawigi, unaweka mawigi ya kiajabu ajabu? Yaani si alikuwa na kiu, kachukua kinywaji changu gubu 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 akinywa.
Hivi umesema nimekuita nani?
Kaniita Rebeka. Hivi mama, mimi naanzaje kuitwa, unaanzaje kuitwa Rebeka yani? Ila unajua nimetoka pale nikaa kama kuna kitu nawaza. Mayo, nikupokee.
Ile ya shingoni iko wapi?
Nimefua.
Sana vumbi mwanangu jamani.
Mama, leo sipamelowana jamani, hamna hapo vumbi, si unaona? Leo vumbi hamna. Mama, nalo lile linachosha.
Eti mwanangu kami tu naona hata aibu kwa kweli. Naona yani nachoka. Yani nasema sijui nini nianze. Yani kama hivyo mwanangu nakukuta nafagia, lakini lazima lile nililonalo niliseme.
Haya Mayo, nimefanya nini tena? Maana wewe kila siku siku hizi wewe ni mtu wa kunitusha mimi makesi. Kila siku wewe wa kunitusha mimi makesi.
Haya, na leo nimefanyaje?
Ndio hivyo nasema tu, yani sasa hivi nitaacha kukusema, lakini nina dukuduku, kwa hiyo lazima nilitoe.
Haya, iwelage.
Kwa nini umemtukana Kapalalai?
Yeah.
Yule Mmasai unayesema anavaa mashuka, kwa nini umemtukana wewe?
Mimi. Ale mlena masala. Mlena masala gete gete.
Mimi
Mimi nimemtukana mashuka jamani saa ngapi?
nimekutana naye huko anachemka kweli kweli.
Kuna siku tena nilikujaga kanisani kwenu pale, nilikuwa nakutafuta. Nimekuangalia kwenye ofisi ya mchungaji sikukuona. Nikaa nimeenda kule kanisani kwenu kule. Pale nilikuwa maeneo ya nje nafikiri kama sikosei. Nikakutana na Mmasai. Naye kanishambulia hivyo hivyo, naye akaniita jina hilo hilo, ila yeye aliniita kama sio Beka sijui. Kwa hiyo nashangaa, unajua ni wananivuruga. Mimi na huyo Beka sio Rebeka wapi na wapi ndugu yangu.
Inawezekana labda tu labda yani wamekufananisha tu na mtu, kwa hiyo usichukulie kama serious, yani usichukulie kama kitu.
Yaani yule kaka ashukuru. Sina nguvu za kupigana, ila ningekuwa nazo ungenisikia.
Ndugu yangu, mbona unajifunza ukorofi?
Yaani ungenisikia nakwambia.
Kufananishwa tu unataka kupigana eh.
Ningekuwa nazo nguvu, ungenisikia kwenye bomba.
Yeah. Bagosha. Bagosha, bagosha mimi.
Ana amekukuta sijui unafanya nini, umevaa vinguo vyenu hivyo mnavyovaa halafu mwanangu, kwa kweli tu mimi ngoja ninyamaze.
Mayo, mimi umeshaniona nimevaa manguo ya ajabu. Mimi nguo zangu kila siku si hivi zinafunika jamani. Mimi nimevaa manguo saa ngapi? Ya, mimi kwa kweli yani nachoka. Nachoka kabisa. Yaani nachoka kwa sababu kila siku Mayo wewe una kazi tu ya kunikandamiza mimi na maneno. Mimi nimemtukana mtu saa ngapi na nimtukane ili iweje jamani?
Hata mimi mwanangu nachoka kila siku nikija mimi makelele, kila siku ugomvi, lakini ninayapata naambiwa. Ndio maana na mimi kama mzazi lazima nikwambie. Sasa jirekebishe.
Mimi huyo Masai huyo atakuja kuniona mbaya. Ngoja siku vya Kisukuma vinipande. Na mimi nitamcharanga na mapanga, we ngoja tu. Mimi nimeshachoka kila siku mi maneno tu mima, ukikutana tu na wewe huko anakupa mi maneno. Mimi na mimi nimechoka.
Na wewe uache basi hayo mambo.
Sifanyi mimi hayo mambo Mayo. Nini?
Nitakuja kukukuta mwenyewe umekaa huko kwenye viti huko unatukana watu, sijui hapa unafanya nini. Nitakuja kukukuta mwenyewe. Yataisha hayo, yataisha. Kila kitu kina mwisho mbona?
Nipokee pochi.
Hebu tuende. Mwanangu wewe.
Chukua hii basi. Nataka naye.
Ile kampuni mimi inanifurahisha bwana. Wana vitu ambavyo ni brand.
Eti. Mimi nimependa.
Vitu ambavyo umependa?
Mama, mume wako anatembea. Eti baby ukitembea si unaona vitu vizuri?
We naona.
Alafu mwezi imetoka kuchukuliwa gari. We kaa ndani kafuko la uzazi. Baby twende.
Mama mlezi. Mama mlezi. Endelea kulea.
Mtu na kliniki yake.
Umefungua kliniki kwa Robert.
Pasua na hii chupa.
Mpasue nani?
Hey! Nakwambia hivi, upumbavu wako wote fanya.
Kiswahili chake anajifanya anaongea sasa Kiswahili chake. Yaani unaweza kusema sio Rebeka.
Sasa dokta anasema huna shida yoyote, anasema una dalili za